Wachokonozi.
Lakini pia nadhani haya masuala ya kucheki muda, wakati niko National Service miaka 10 iliyopita nilihudhuria mafunzo ya jeshi, mafunzo ya awali ya kijeshi. Jambo la kwanza tulinyang'anywa simu, tukanyang'anywa saa.
Yes. Yes.
Sasa afande, tulivyozoea mafunzo afande, tulikuwa tunamuuliza. Kuna afande mmoja nilimuuliza siku moja, akasema, "Afande, sasa hivi ni saa ngapi?" Akanijibu kwa kejeli sana, akasema, "Ah, sasa hivi ni saa kasoro."
Yes.
Sasa psychologically unahisi kwa nini kulikuwa kuna sensitive issue ya mafunzo yale? Kwa nini walitunyang'anya sana simu?
Sio saa tu. Ndio maana ukifika jeshini cha kwanza unatolewa utimamu.
Of course ile saikolojia ya utimamu wanakutoa kabisa.
Aha. Ndio hicho nilikuwa nakwambia, una change neuro linguistic.
Okay, kwa ndio maana askari si sawa na raia wa kawaida mzee, ni tofauti kabisa.
Yes, kwa sababu unatakiwa uchange neuro linguistic. Sasa wapumbavu ambao wanatutazama wanaweza kaisa tunaongea porojo. Hii sio porojo.
Ndio, na ni kweli tulibadilishwa kabisa.
Umeona bana? Yes, jeshini lazima ubadilishwe neuro linguistic.
Sasa kilichotokea, baadhi ya askari mafunzo ya awali wanaitwa kuruta, wakawa wanasema sio jeshini, sio dunia ya kawaida mzee, yaani huku sio duniani.
Yeah.
Kumbe walikuwa wanajaribu kuchange neuro linguistic mzee, yaani uraia wa utoe kabisa.
Yes. Yes. Lazima utolewe neuro linguistic. Yaani chochote ambacho unataka kufanya kikiwa kwenye frequency nyingine ambayo hukuwahi kuwepo, lazima kwanza ujitoe neuro linguistic na ujilishe neuro linguistic ya hicho kitu.
Kitu cha kwanza ambacho nilikishuhudia jeshini ili kuthibitisha hilo kuhusu mambo ya neuro linguistic, tumepanga foleni ya chakula, mimi nikakimbia kuwa mtu wa kwanza kwenye sahani ya chakula inawekewa.
Yes.
Fande alipokuja akasema, "Ah, okay, haya chakula leo tunaanza na mtu wa mwisho." Ase nilichukia kinyama, yani remind.
Yes.
Sasa lengo kumbe wanakupanikisha, alafu kisha panic hauna cha kufanya, wanakupoza.
Yeah. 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 Yaani ujifunze we mwenyewe, uchange linguistic yako. Kwa hiyo ili mtu yoyote apevuke katika upeo wa juu wa uelewa, lazima ubadilishe linguistic yako, lugha yako ya ndani ambayo iko mpaka kwenye seli zako, iwe lugha ya upeo wa juu wa uelewa.
Okay.
Na kila neno unalolizungumza huo unaelewa maana yake, huo unaelewa frequency yake, huo unaelewa outcome yake. Maana maneno ni njia inayorudi. Umeona bwana?
Okay.
Na unapokuwa sasa umebadilisha neuro linguistic, ndio maana watu wengi wananiuliza haya maneno unazungumza unayatoa wapi? Unasoma wapi haya maneno?
Unayatolea wapi?
Ni kwa sababu ya kuchange neuro linguistic. Unapochange neuro linguistic kwenye upeo wa juu wa uelewa, hauzungumzi tu maneno shagala bagala, unazungumza nukuu.
Ndio. Mtu mwingine anasema maneno unayazalisha kutokea wapi? Mbona usomi au unayazalishaje?
Sasa ndio hivyo, ukiongeza upeo ndio maana mimi huwa nashangaa sana viongozi wa kisiasa eti anaenda kuhutubia watu anaandika hotuba. Mimi never.
Unaandika
Mimi siwezi andika hotuba. Naweza nikahutubia sehemu 20 na maneno yakawa tofauti. Kwa sababu najua kanuni kwamba natakiwa kujitune in kwenye frequency fulani. Nikiwa frequency fulani natakiwa kutune in hapa. Kwa hiyo neuro linguistic yangu inatakiwa iende hapa. Na mwili wangu kwa sababu nimeshaufundisha una obey. Naweza nikaenda kuongea na wahuni kabisa na nikaongea yani kama wao hata kuzidi wao, wakawa wanashangaa jamaa anaongea nini. Naweza nikaongea na watawa, umeona, kwa watoto. Kwa hiyo ni namna ambavyo unajua huu mwili wetu bwana we, kuna mambo mengi ya kuzungumza lakini kikubwa ndio hicho. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hakuna kitu kinaitwa kifo. Hata yule jamaa nilivyomwambia kwamba tutazaa wengine, nilikuwa namaanisha, kwa sababu hakuna sheria ya majuto ulimwenguni, hakuna sheria ya bahati mbaya ulimwenguni.
Yeah.
Kila kitu kipo kwa hakika, kimehakikishwa.
Kimehakikishwa mzee. Sasa nani kahakikisha?
Ehe, wewe mwenyewe umekihakikisha. Kwa sababu gani? Kwa mfano jana nilikuwa namwambia jamaa mmoja kwamba kuna kitu alikuwa anatakiwa kufanya. Alikuwa na product fulani anauza spare, lakini zile spare amekaa nazo muda mrefu. Jana akamuuzia mtu kwa bei ya hasara saa 4 asubuhi. Umeona? Saa 7 mchana muda ambao niko naye, kuna mtu amekuja anataka kununua zile spare. Yeye ameuza kwa bei ya hasara ili aondokane na huo mzigo.
Ili aondokane na huo mzigo.
Alafu sasa saa 7 ndiye amekuja jamaa sasa anataka kununua kwa bei ambayo jamaa muuzaji alikuwa anataka.
Yuko serious.
Yeye spare hana, alishauza.
Ah.
Jamaa kabaki na jai, sasa ningejua nisingemtoa zile spare. Anabaki anajilaumu. Nikamuuliza swali, wakati unauza zile spare ulijisikiliza au ulimsikiliza aliyekuwa anataka kununua?
Kwamba humu ndani.
Eti kuna kujisikiliza tena? Nikamwambia masikio yako haya mawili sio masikio ya urembo wa kuvaa hereni. Sikio moja linasikiliza nje, sikio moja linasikiliza ndani. Na hili linalosikiliza ndani lina connect na kila ndani ya mtu. Kwa hiyo ungesikiliza ndani ungepata taarifa kwamba kuna mtu anakuja kununua.
Okay.
Kwa sababu sikio moja ni kaskazini, moja ni kusini. Kwa hiyo ukisikiliza ndani unaelewa kabisa kuna mtu atakuja kununua hiki kitu.
Wachokonozi.